Bwana Ahmed, katika pitapita zangu kule visiwani Zanzibar,
Ndio.
sababu nilikuwa maeneo ya Unguja.
Ehe.
Unajua ukisema Zanzibar manake sana nilikuwepo useme na sehemu ulikuwepo, maana Zanzibar ziko ili pate Zanzibar upate Pemba na Unguja.
Pemba na Unguja.
Mm.
Kwa pale Unguja nikapata habari kwamba vijana wanalalamika.
Mhm.
Vijana ambao wanaocheza katika nchi yetu hii, wachezaji wetu wazawa wanalalamika, wanasema wanapewa sana vipaumbele wageni kuliko wao wazawa.
Eh.
Ehe, na wanasema mbona sisi tunafanya sana kazi pia wazawa, sometimes tunafanya kazi kuliko mpaka hao wageni wenyewe, lakini likija swala ambalo la treatment zile, wageni wanapewa treatment nzuri kuliko sisi ambao ni wazawa.
Eh. Se.
Yani nakutana kwambia ni masuala mengine katika mishahara, katika signing fees ile, yani unapata treatment nzuri kiasi ambacho mpaka sisi wenyewe wazawa tunakuwa tuna mind. Alafu ukiangalia sasa viwanjani tunafanya sana kazi sisi wenyewe
Asa hapo unazungumzia wachezaji wa ligi kuu ya Zanzibar ama bara?
yani hizi habari nimezipatia Zanzibar,
Au umezipatia huko? Watu wamelalamikia Zanzibar huko, zimetokea huku.
lakini zimetokea huku bara huku.
Ah.
Sasa kwenda kule ndo nimekaa nimekwenda kwa hizi maskani maskani. Kwa hiyo wenyewe watajua nani anaishi Zanzibar. Ushanifahamu vizuri.
Ah.
Wenyewe ita maskani maskani hizi.
Eh, ba. Eh.
Wanasema wanafanya sana kazi.
Ndio.
Wao kazi wanafanya. Na kweli jo katika kuchunguza nikagundua kweli kuna kijana anafanya sana kazi.
Mm.
Unajua kuna mechi zile muhimu nyingi sana anakuta anaziamua.
Ameamua.
Unajua si jambo dogo, unajua kocha. Unajua mchezaji kuamua mechi muhimu watu wengi wanashindwa.
Bado anafikiria.
Nafikiri unajua watu wengi wanashindwa kuamua mechi muhimu wanashindwa, lakini mechi muhimu zile timu tena imezama jahazi imekuwa lieleweke eleweke.
Shampata.
Yeye kutumia uwezo wake binafsi na kuta timu anairejesha katika mchezo, si jambo dogo.
Eh.
Lakini unaposikia kama hivi tetesi za wazawa wanasema kwamba wapate treatment nzuri, inabidi pia nao uangalie kwa uongozi. Lakini mwisho wa siku unakuta uwezo kwa gharimu uongozi, kwa sababu kuna mtu mmoja alishawahi kuulizwa na wakala, alimuuliza mchezaji, wewe sasa hivi thamani yako unaijua ni kiasi gani?
Mm.
Yaani wewe mchezaji thamani yako unaijua? Akasema haifahamu. Yaani hajui thamani yake. Basi ni ngumu sana wewe kupata thamani. Mwenzio kabla hajakwenda kwenye mikataba kashajua thamani yake ni. Ndio maana anapokwenda pale anatoa vielelezo, nataka dola 10,000, nataka dola 150,000, kwa sababu tayari ni jambo ambalo analifahamu yeye.
Mm.
Mimi thamani yangu ni kiasi gani? Leo hii mtu kama Cristiano Ronaldo alijojo, lakini bado anajeuri ya kusema siendi timu fulani, siendi Saudi Arabia na miaka 37, kwa sababu anajua thamani yake na uwezo aliokuwa nao kwa hivi sasa kwamba ni adimu kwa vijana sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana nyinyi mkawa mnasema kwamba wani viongozi hawaoni, yani hawajali nyinyi wazao, lakini
Mm. Wachezaji wenyewe bado.
nyinyi wazao mmejitengenezea mazingira gani ya watu kuwathamini? Unajua wageni inawezekana mtu asipige hata ndinga. Nakumbuka mimi nishakuja Yikpe hapa.
Mm.
Yikpe alivyotua tu airport akakataa kufanya trial.
Da.
Kama mimi sifanyi trial, mimi uwezo ninao.
Yikpe huyo.
Yikpe umeona kujitambua hilo, sifanyi trial, mimi uwezo ninao.
Yikpe mwenyewe.
Na watu kule wakaingia kichwa kichwa iya miaka miwili.
Eh.
Kichofuata ulikiona. Yes, lakini alijiamini, ndio maana watu waliweza kumpa miaka miwili. Kwa hiyo unawezekana naye mchezaji ukawa unaamua game, unafunga magoli ya dimu, unakuwa jahazi, lakini je, thamani yako unaitambua?
Ndio.
Na ukiacha thamani, nyuma yako kuna nani? Maana nasema punda endi bila nini? Bila nani? Bila bwana.
Mm.
Yaani punda endi bila bwana. Mfano wa punda, kama punda ni mchapakazi, lakini ili afanye kazi lazima mpate nyuma bwana ambaye anamsimamia.
Asimamiwe.
Sasa wewe nyuma yako kuna nani? Kama huna mtu, mwisho wa siku ndio unaweza ukacheza kiwango ambacho saa nyingine ukampita mpaka naniliu Stephen Aziz Ki. Sorry, nimetoa mfano tu yeye.
Ah ah.
Lakini ukachukua mshahara chini ya Stephen Aziz Ki. Kwa hiyo unatakiwa muda mwingine mjifahamu. Na moja ufahamu, hakuna mwanadamu ajifahamu mwenyewe Ahmed Abdallah. Hiyo ni bahati.
Mm.
Lazima uwe na timu ambayo unajua itakusupport.
Mm.
Siku inakwenda kuingia mkataba, basi ujue kwamba haki zako zinakuwa ziko kamilifu kabisa.
Afu unamtaja aliingia mkataba mrefu huyo mwenyewe.
Nani? Huyu ambaye nimzungumzia hapa. Bado miwili.
Ii, bado bana
Yaani mwaka huu na mwakani. Lakini mpaka sasa bado hajafahamu. Alisha ya magoli anayepiga piga ajabu. Hajajua bado thamani yake ni kiasi gani. Asante sana.
dadeki.
Sports Arena.